Let's open our Bibles in the Gospel according to John.
Tufungue Biblia zetu Yohana,
The Gospel according to John 15.
tufungue Biblia zetu Yohana 15.
We read two verses, verse 4 and 5.
Tutasoma mistari miwili, mstari wa 4 na wa 5.
Are you there? Yeah. The Gospel according to John,
Kitabu cha Yohana
chapter 15 and verse 4 and 5.
sura ya 15 mstari wa 4 na wa 5.
I read in James, then my friend we read in Kiswahili.
Okay.
The Bible says,
Biblia inasema,
"Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine, no more can ye, except abide in me. I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me ye can do nothing."
Yohana 15 mstari wa 4 hadi wa 5 nasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyozaa, kama tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Let us pray.
Tuombe.
Holy Spirit, we want to say thank you for this precious moment as we sit under your feet. We want to acknowledge your presence amongst us, and as we are going to meditate your word, we pray that you may speak to each and every one of us so that we may hear you and only you speaking to us. We know that your word is light. We know that your word is a light into our feet. So we pray that, Lord, you may take control. We pray that, Lord, you may be with us so that we can all be strengthened, so that we can all be energized, so that we can all given that strength from you, O God, so that we may be able to live victorious lives here on earth for your purpose. We thank you, Jesus, and we pray in the mighty name of Jesus Christ. Amen.
Amen.
The message that I would like to share for these few minutes,
Ujumbe tunaenda kushare na wewe siku ya leo
I call it, We Abide, We Make a Difference.
unasema kwamba kudumu katika Yesu na kufanya mabadiliko.
Yes, we abide, we make a difference.
Ndiyo, tunadumu na tunafanya mabadiliko.
And this is the theme, it's our theme for the 2026.
Na haya ndiyo maudhui yetu ya mwaka 2026.
As we were thinking and praying for the Lord to lead us,
Tulipokuwa tunafikiri na kumwomba Mungu atuongoze
and especially to understand the status and the situation of the church,
ili kuelewa kusudi na mwelekeo wa kanisa,
we heard that the Lord was whispering to us
tuliona Mungu anatunong'oneza,
that this is the time to make a difference.
huu ndio muda wa kufanya utofauti.
This is the time to produce fruits.
Huu ndio muda wa kuzaa matunda.
But we can only make a difference, we can only produce fruits if we abide in Him.
Na tunaweza kuzaa matunda tukidumu katika Yesu.
And this is the scripture that will take us through.
Na haya ndio maandiko au maandiko matakatifu yatatupeleka huko.
This scripture, you can personalize it.
Unaweza kujibinafsisha sasa.
You can make it as your personal theme for this year as well.
Unaweza kuweka kama maudhui yako binafsi wewe mwenyewe.
But as a church, as a congregation of believers,
Lakini kanisa kama makutano ya kanisa,
it is important that we know our direction,
ni muhimu kujua na kuelewa mwelekeo wetu.
especially when we understand the stage of growth of the church.
Hasa tunapoelewa ukuaji na maendeleo ya kanisa.
The church might be an infant that it starts,
Kanisa linaweza kuwa kama mtoto anayekua
and it reaches a point Where it needs to grow and establish.
Na inafikia wakati anatakiwa akue na kuongezeka.
Now at that time it's very important for somebody to know what to do.
Na katika muda huo mtu anatakiwa aelewe nini cha kufanya muda huo.
So as FPCT Mlimani, we think this is our time.
Hivyo FPCT Mlimani tunaona huu ndio muda sahihi.
We think this is the season.
Na huu ndio, haya ndio majira.
We know these are the times that the Lord wants to make us fruitful.
Na huu ndio muda Mungu anatufanya kuzaa matunda.
A church may be established well,
Kanisa linaweza kuanzishwa vizuri
and it reaches a point where it wants to expand.
na inafika sehemu kanisa takiwa sasa litanuke.
At that time, the church itself has to know what to do
Na muda huo kanisa lenyewe linatakiwa lijue
and where the Lord is leading them.
na wapi Mungu anatuelekeza kwenda.
So as a young church,
Hivyo kanisa ambalo linakuwa,
as the young church, as FPCT Mlimani, it's a young church,
sisi kama kanisa ambalo tunakuwa
we have to know that we need to establish ourselves.
tunatakiwa kujua kwamba tunataka tujiendeleze sisi wenyewe.
We need to have firm foundations.
Tunatakiwa kuwa na msingi ambao ni imara.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, everyone.
Bwana asifiwe kila mmoja.
Growth is a vital part of existence on earth.
Ukuaji ni kitu cha msingi sana katika uwepo wetu.
If somebody does not grow, if there is no any change,
Kama huoni mabadiliko kwa mtu,
or there is no any change,
kama hakuna mabadiliko,
it's a sign of death.
hiyo ni ishara ya kufa.
And people will wonder what is happening.
Na watu watashangaa nini kinafanyika.
From the creation of the world,
Kutokana na kutoka uumbaji,
God wanted everything to be fruitful.
Mungu alitaka kila kitu kizae matunda.
You read Genesis chapter 1,
Tukisoma Mwanzo sura ya kwanza,
and we see whatever that was made,
tunaona kila kitu kilichoumbwa.
God declared
Mungu alisema
that it has to produce fruits of its kind.
lazima kizae matunda ya aina yake.
So growth, production, it's a vital part of existence here on earth.
Kwa hiyo ukuaji na uzalishaji ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu.
We better understand that God is expecting you and me to be fruitful.
Ni bora kuelewa kwamba Mungu anakutaka wewe na mimi kuwa kuzaa matunda.
God is expecting us to make a difference.
Mungu anatutarajia sisi kufanya tofauti.
Individually, but also as an institution.
Mtu binafsi, kama taasisi,
If you're an individual and you're not making change, you're not making progress,
kama mtu binafsi huwezi kufanya mabadiliko yako binafsi, hakuna ukomavu.
there is no maturity, it's a bad sign.
Na hiyo ni ishara mbaya.
And at one point, people might even give you a bad name.
Na itafikia stage na watu wanaweza kukupa jina baya.
Why?
Kwa nini?
Because there's no growth, there is no results.
Kwa nini? Kwa sababu hakuna matunda na hamna matokeo na haufanyi mabadiliko.
And we don't make a difference. Brothers and sisters, we have to know that we are called to impact the world.
Dada yangu na kaka, lazima tujue kwamba tunahitaji kuwa na matokeo ya neno la Mungu.
We are called to make a difference.
Tumeitwa kufanya mabadiliko.
Even the church, wherever God plants the church,
Hata kanisa, sehemu yote Mungu anapoipeleka kanisa,
God is expecting the church to bring a difference to the world.
Mungu anatarajia kupeleka matokeo au kupeleka utofauti katika dunia.
The church has to be a source
Lazima kanisa liwe chanzo
of making a difference for the believers,
kwa kuweka utofauti kwa waamini.
so that the believers themselves, whenever they go out there, they may be seen as peculiar people.
Kwa hiyo waumini wao peke yao wanapokwenda nje wanaweza ona watu fulani hivi wa tofauti.
But also the church has to have impact in the spiritual world.
Na hivyo kanisa lazima iwe na athari katika ulimwengu wa roho.
Because we are living in the world that has darkness.
Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao ni wa giza na kuna roho chafu au maovu ambayo yanazunguka.
There are evil spirits roaming here and there. And who can make a difference?
Nani wa kufanya tofauti?
Who can control them?
Nani anaweza kucontrol?
Who can chase away the darkness?
Nani anaweza kufukuza giza?
It is the church, it is you and me.
Ni kanisa na ni mimi na wewe.
So we have to make a difference.
Lazima tufanye mabadiliko.
It is important to know that you are called to make a difference.
Ni muhimu kujua wewe umeitwa kufanya mabadiliko. Amen.
And
Na hivyo,
whenever there are results,
na kama kuna matokeo,
people will know that something is happening in that congregation.
na watu watajua kwamba kuna kitu kinafanyika.
It is easy to say that I'm moving this way,
Ni rahisi sana kusema bana, mimi naelekea sehemu hii hapa, lakini hakuna matokeo yoyote nayoyaona.
but there's no results. But someone might not say anything, and the results are there.
Lakini mwingine anaweza seme chochote na matokeo yanaonekana.
So the fruits were meant to show that something is happening.
Hivyo matunda yamewekwa kuonesha kwamba kuna kitu kinafanyika.
If somebody boasts himself, if somebody boasts himself,
Kama kuna rudia. Kama mtu anajivuna mwenyewe,
if somebody speaks good of himself out of ego,
kama mtu anajitamkia mazuri kwenye maovu, katika ile shauku na hana matokeo,
and no results, those people won't shake the world.
hawa wataitikisa dunia, hawatafanya mabadiliko.
Those people won't make a difference. Those people have no impact.
Hawa watu hawana matokeo.
The fruits themselves
Matunda yenyewe,
are the ones that speak louder
na hayo ndio yanaongea kwa sauti
than the words that we can speak.
kuliko maneno nayoongea.
If somebody says he's a believer, and their impact that are seen there, and their impact that are seen, then people will glorify God.
Kama mtu anasema ni muamini na matokeo hayaonekani, na matokeo yanaonekana, na Mungu watu watamtukuza Mungu.
If somebody says he's a believer and no fruits, people will not be surprised by that.
Mtu anasema ni muamini, hakuna matunda, watu hawataona utofauti wowote.
Take an example.
Chukulia mfano,
Somebody is called to be a teacher, and students are not performing.
mtu ameitwa kuwa mwalimu, wanafunzi hawafanyi chochote au hawafaulu.
When you are called to be a teacher,
Unapoitwa kuwa mwalimu,
your aim is not only to transfer knowledge,
malengo yako sio kwamba kuwapatia tu taaluma,
but to prove that you have transferred your knowledge successfully.
ni kuthibitisha.
It's when your students perform well in the exams.
Unathibitisha kwa kuonesha wanafunzi wako walivyofaulu.
And we have heard many stories that if a certain teacher has a class, they do well, they all succeed in the exams.
Na tumesikia story nyingi, kama mwalimu fulani akiwa na darasa, wanafunzi wake wakafaulu vizuri.
What makes loud here?
Nini kinafanya kina kuweka tofauti?
What makes noise here?
Kipi kinapiga kelele?
It is that fruit.
Ni hayo matunda.
It is that fruit.
Ni hayo matunda.
If you are a driver, you are given a car.
Kama wewe ni dereva, unaendesha gari,
The one that has given you a car is expecting you to maintain it.
aliyekupa gari anakutarajia wewe uweze kuilinda.
Is expecting you to do deliveries.
Unatakiwa ufanye kupeleka vitu.
You are expected not to lose stuff.
Haitakiwi upoteze mizigo.
You use that as a tool to do your work better.
Unatumia hiyo kama bidhaa kufanya kazi yako iwe bora.
And those whom you are serving,
Hao watu ambao unawahudumia,
when you give a better service, they will always say good things about you.
ukiwapa huduma bora, watasema maneno mema kuhusiana na wewe.
So those outcomes, those fruits, are the ones that we are looking them, are the ones that will determine whether you are making progress or you are not making progress.
Hayo matunda na hayo ndio tunayatafuta. Na hayo ndio yatasema kwamba unafanya maendeleo au hufanyi maendeleo.
It is very important, brothers and sisters,
Ni muhimu sana ndugu yangu, kaka yangu na dada yangu,
to show a good work
kuonesha kazi njema kwa matokeo.
by results. By results.
Kwa matokeo.
For those who are following up sports in this country,
Wanaofuatilia michezo,
there are those spokes personnel of the teams.
kuna wale wasemaji wa timu.
Sometimes when you hear them speak,
Kuna muda ukiwasikia wanaongea,
you will know that this team has already won before going into the ground.
unaweza kuona hii timu tayari ishashinda kabla hajaenda uwanjani.
Yeah.
Kweli kabisa.
Yeah.
Kweli kabisa.
And they know how to make you feel small.
Na wanakufanya, wanajua jinsi ya kukufanya wewe kuwa mdogo.
They know.
Wanajua vizuri sana.
Sometimes when you hear them, I wonder, where do these people get these words?
Kuna wakati ukiwasikia unafikiria hivi watu wanatoa wapi maneno haya?
They have the words that can make you feel bad and angry.
Kuna maneno wanaweza sema akaweza kufanya ukawa na hasira.
And what happens?
Na nini kinafanyika?
They go in the field.
Wanaenda uwanjani, wanapigwa.
They are defeated. And at that time, it's a time for the reporters. Mchezo ulikuwaje? Mchezo ulikuwaje?
Yeah.
And you know, at that time, it's like a different person.
Na unajua muda huo unaweza kuona mtu tofauti kabisa yule wa mwanzo.
What am I saying here?
Anasema nini? Tunasema nini leo?
When I'm saying that when you have good results,
Nasema unapokuwa na matunda mazuri, una ujasiri, unaweza kuongea kwa ujasiri
you have confidence. You can speak boldly. And even everyone will be speaking of you.
na kila mtu ataongelea kuhusiana na wewe.
If you have a lot of words and no results,
Kama una maneno mengi sana na hamna matokeo,
you can take example of those spokesmen of those teams.
unaweza chukulia mfano kama wasemaji wa timu hizo wali baada ya kufungwa wanakuwa na hasira.
When they are defeated, they become angry. They sometimes find the words to cover the loss.
Kuna wakati wanatafuta namna wanaweza kufukia fukia yani.
But whoever wins,
Lakini anayeshinda
it's who everyone is speaking about.
ni huyo wanaomuongelea sana.
Even you and me, people will look at us, will determine us by our fruits.
Na hivyo mimi na wewe, watu watatuangalia kwa matunda yetu binafsi,
The church will be judged by the fruits,
na kanisa litahukumiwa kwa matunda na sio kwa yale tunayosema.
not of what we say. We can say one and do the opposite.
Tunaweza sema mmoja tukafanya tofauti.
We need to walk the talk.
Lazima kufanya yale ambayo tunayaongea.
We need to show results of our words.
Lazima tuoneshe matunda ya ile kazi yetu.
So it is very important every now and then to look at the fruits that we produce.
Kwa hiyo ni muhimu sana leo na kesho kutumia yale matunda ambayo tunazaa.
We have to look at the fruits that we produce.
Lazima tuangalie matunda ambayo tunazaa.
Because sometimes we may produce something that is not what we are supposed to produce.
Kwa sababu unaweza zaa lakini ukazaa pooza.
You are given an opportunity,
Umepewa nafasi
maybe to go to a college.
kwenda chuo.
It's important that
Ni muhimu sana
the fruits of you being in the college to be seen openly.
matunda yako ya kwenda chuo yaonekane.
There's somebody in the internet, I won't mention the name, probably you have heard.
Kuna mwingine mtandaoni, hatamtaja jina,
How do you feel when he says, wasomi vipi bwana nyie?
anaposema
Wasomi msinibabaishe. Hamjamsikia? Yeah. He's mocking those who are going to school, those who have opportunity to go to college.
anawadharau walioenda college.
But what? Okay, my point is, though we may not be happy to hear those words, but do they have truth?
Tunaweza kuwa tusifurahie kusikia maneno hayo, lakini kuna ukweli ndani yake.
It's because those who are called wasomi out there have never produced matunda yanayoendana na usomi wao.
Ni kweli kabisa, unaweza kuta wasomi ambao wamezalishwa kwenye vyuo hivyo hawana matunda au hawakisi kile ambacho walisoma.
So he ends up by saying, wasomi hi.
Anaendelea kusema wasomi hai.
My brothers, we need to make a difference.
Ndugu zangu, lazima tuweke matokeo.
If we are called wasomi, we have to show the matunda yanayotokana na wasomi.
Kama tunajiita ni wasomi, lazima we have to show the fruits. Yes.
Apart from that, even
Tofauti na hapo,
those who have not gone to school yet will be saying wasomi hi.
hata ambao hawajaenda shule bado, when you say the educator high,
It's as a way of mocking us.
ni sehemu ya kukutukana.
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
Now, as we want to go to the main theme of this message,
Tunapokwenda sasa kwenye maudhui makuu ya ujumbe huu, maandiko tuliyoyasoma
the scripture we have read and the knowledge we have in the production of this world,
na maarifa tuliyo nayo kwenye uzalishaji wa neno hili,
we know there are so many ways that people can reach their goals.
kuna namna nyingi ambazo tunaweza kufikia malengo yao.
Yeah, there are so many ways that people uses to reach their goals.
Kuna namna nyingi watu wanaweza tumia kufikia malengo yao.
And I won't mention them all, but to summarize in a group, we know there are worldly way.
Siwezi kuyataja yote, lakini kuweka kwa ufupi, kuna ile kidunia,
Yes, on how people reach their success,
kuna ile namna ambayo dunia inapima matokeo ya mtu,
on how people produce fruits.
jinsi gani watu wanazalisha matunda yao.
And there are so many books on how to.
Na kuna vitabu vingi sana ambavyo vinaonyesha jinsi gani ya kufanikiwa, namna gani ya kulala vizuri, namna gani ya kuongea na mtu mwingine, namna gani wewe mfanikiwa au mtu ambaye mfanikiwa.
Yes, how to sleep well, how to talk to a person, how to be a successful. And what I'm saying is, all those ways are good.
Ninachotaka kusema ni kwamba hizo njia zote ni njema,
Because this world operates under some sort of Under some sort of instruction that is there from creation.
Kwa sababu dunia inajiendesha kwa mlengwa wake peke yake ambao uliundwa na Mungu wakati wa uumbaji.
Yes. If you want to succeed in a certain area,
Ukitaka kufanikiwa katika sehemu fulani,
there are some ways, there are some steps that you can do.
kuna hatua lazima ufanye kutokana na asili, na hivyo vinajulikana vyote, na hivi ni kidunia.
And they are all known. These are universal. These are the ways that law operate here on earth.
Hivyo ndivyo dunia inavyofanya kazi.
But also, there is also a godly way to approach things.
Lakini pia lakini kuna njia ya kimungu.
This is different from what is happening.
Hii ni njia tofauti na ya kidunia.
This is exceptional.
Hii ni ya kitofauti kidogo.
This is unique.
Hii ni bora zaidi au ya ziada, ya muhimu zaidi.
From the scripture we have read,
Kutokana na maandiko tuliyoyasoma,
Jesus is using the vine as a metaphor on what he wants to say, to talk about.
Yesu anatumia mzabibu kama mfano
Yes, of the truth that he wants to deliver.
kwa ule ukweli anaotaka kusema juu ya watu.
We know that in order for a vine to produce fruit,
Tunaona namna mzabibu unavyotakiwa kuanza kutoa matunda,
it has to be planted on the ground.
lazima upandwe kwenye udongo.
There should be a soil somewhere.
Lazima uwepo udongo
In order for a vine to grow up,
ili kusudi mzabibu ukue.
there should be a soil. It has to be under the soil.
Lazima uwe chini ya udongo.
And in that way, when it is watered,
Na hivyo utakapomwagiliwa maji utakuwa na kuzalisha matunda.
it will grow and produce fruit. If you have a vine seed
Kama unazo mbegu za mzabibu
and you don't put them in the ground, you should not expect for that vine to grow.
na haujauweka kwenye udongo, usitarajie ile mbegu kuota.
So the soil is a very important medium for the growth of a plant.
Kwa hiyo hivyo udongo ni chanzo au nyenzo muhimu ya kukua kwa huo mzabibu.
If there's no any soil, a plant will not grow.
Kama hakuna udongo, ule mzabibu hauwezi kukua.
In the same way, Jesus is portraying himself
Na hivyo hivyo Yesu anasema peke yake,
that for us to bear fruits, we have to be attached to him.
la kwa sisi kuzaa matunda lazima tuwe tumejishikisha kwake, lazima tudumu kwake.
We have to abide to him. So he is like a medium that will help us to produce fruits.
Yeye ni kama nyenzo ya kutusaidia kukua,
Just like a vine in the soil,
kama vile mzabibu chini ya udongo.
a believer must be attached to Jesus.
Muumini lazima ajiunganishe na Mungu.
A Christian has to be attached to Jesus so that he can produce fruit.
Mkristo lazima ajiungamanishe na Mungu lazima hivi kusudi azalishe matunda.
And he said it openly.
Na akasema hivyo wazi wazi, akasema hivyo kwa usahihi zaidi,
He said it clearly that without me, you cannot do anything.
kwamba bila Yesu hatuwezi kuzaa chochote.
And that means if we want to produce fruits that are godlike,
Na hivyo basi, ukitaka kuzalisha matunda ambayo ni ya kimungu zaidi,
if we want to be like what Jesus has called us to be,
ukitaka kufanana na Yesu alivyokuwa anafanya,
if we want to have the characteristics of spiritual people,
ukitaka kuwa na tabia za kiungu,
if we want to inherit the kingdom of God, if we want to receive the promises of God, there is no any other way apart from Jesus.
ukitaka kurithi ufalme wa Mungu, ukitaka kupokea ahadi za Mungu, hakuna njia nyingine ya kufanikiwa zaidi ya Yesu.
He is the only medium for you and me to produce.
Ndiyo nyenzo kuu ya wewe kufanikiwa, kama vile mzabibu
Just like a vine cannot produce if it's out of soil.
usioweza kuzalisha nje ya udongo.
Likewise, a Christian, likewise, a believer, we never have fruits out of Jesus.
Na hivyo hivyo kwa Mkristo, ndio hivyo hivyo kwa mwamini, huwezi kuwa na matunda nje ya Yesu.
Let me ask you a question.
Nikuulize swali ndugu yangu,
If you find a vine or any plant, let's say a mango tree,
ukienda kuangalia mti wowote au mti wa mwembe,
and you find it's not in the soil and it has fruits,
ukienda ukauona hauko chini ya udongo alafu na umeota,
yeah, what would you think?
utafikiria nini?
Just think of it for a moment.
Fikiria hivyo yani.
Yeah, a mango tree is not in the soil and it has fruits.
Yaani mti wa mwembe hauko ndani ya udongo alafu ukazaa matunda.
That is sorcery.
Huo ni Ya, huo ni uchawi huo.
Witchcraft. Those are the things that can only be performed miraculously beyond human nature.
Hivyo vinaweza kufanyika kimaajabu ajabu, kimazengwezengwe,
Because the law of creation,
kwa sababu kanuni ya uumbaji
it demands a plant to be in the soil.
inatakiwa mti upandwe chini ya udongo.
Apart from that, that is not the law of nature.
Nje ya hapo, hiyo sio kanuni ya asili.
That is something else.
Hiyo ni kitu cha ajabu tu,
And whatever we don't know, we call it uchawi.
na tunaweza sema huo ni uchawi.
That's why if somebody has lots of money and he doesn't work, we say, ana pesa za kichawi.
Ndio hivyo hivyo, mtu ana hela alafu zimetokea wapi au anafanya nini?
We don't know what he's doing.
Huo ni uchawi huo.
Now, think of it this way.
Fikiria kwa namna hii sasa.
What should we call a Christian?
Tutajitaje Wakristo?
How should we call a Christian, a believer, who is not attached to Jesus and produce fruits?
Tunawezaje kujiita Wakristo ambao hatujajishikisha na Mungu na tukazaa matunda?
Because that can happen.
Hiyo inawezekana pia.
We see people who call themselves believers,
Tunaona kuna watu ambao wanajiita wao ni waamini, lakini maisha yao hayako kwa Yesu au hawajashikana na Yesu.
but their lives are not attached to Jesus. Where are those fruits coming from?
Wapi matunda hayo yanatoka?
Two things. One,
Vitu viwili. Kimoja
that would be some sort of maigizo.
kinaweza kuwa ni magician, magic, yes.
No, it's just maigizo. People,
Acting, yeah. Drama, acting.
yes, we can act to be certain way while we are not.
Tunaweza jifanya kuwa kama mtu fulani hivi, lakini sio.
And that's the reason I heard somewhere people were arguing last week
Na hiyo ndio sababu nilisikia watu wanabishana sehemu moja
regarding clothes.
kuhusiana na mavazi.
That some people,
Kuna watu ambao walikuwa wanasema
they went to church and they were given some under top garments to cover their bodies.
walienda kanisani wamevaa vibaya, wakapewa manguo yale yanayofunika kila sehemu ya mwili.
And when they were asked later, they said, we are born again. The Lord, it just looks in the heart and whatever those stories, you know them.
Tulivyoenda wakasema Mungu anaangalia moyo, angalia nje ya muonekano wa nje.
No, when people asked me, I was not there.
Watu hawakuwepo yeye.
And when you look at it, on the surface, it looks like it is okay.
Tukiangalia kuhusiana na hilo, katika namna ya nje inaonekana kitu kama kiko vizuri.
And let me tell you, I'm among those people who are not troubled by how people dress.
Ni mimi ni miongoni mwa mtu ambao siangalii namna gani mtu anavaa, si fadhaiki au yes.
So, I'm not troubled. Yeah, I'm not troubled. But if you look at it,
Lakini ukiangalia vizuri,
this person has a limit in her knowledge about God.
huyu mtu ana maarifa ambayo ni anafahamu mdogo. Yes.
Why do we think that dressing in church is okay? I mean, dressing well in church is okay, and dressing well out of church is not okay.
Kwa namna gani tunaweza fikiria kuvaa vizuri kanisani ni njema, lakini kuvaa vibaya nje ni sawa pia. Yes.
What we need to know is that the God that we worship here
Tunatakiwa kujua kwamba Mungu tunayemwabudu hapa ndiye Mungu ambaye tuko naye nje ya kanisa.
is the God that we have when we go out of here. If we think coming to church, we have to be modest,
Tukifikiria kuja kanisani tunatakiwa kuwa wasafi,
we should do the same when we go out of the church.
tunatakiwa tufanye hivyo nje ya kanisa.
And mind you, we don't worship God on Sunday.
Na nikwambia tumwabudu Mungu Jumapili tu.
We are not worshipers of the day.
Sisi sio waabudu wa siku.
We live with God every day.
Tunaishi maisha ya kimungu kila siku.
So my point is,
Point yangu ni kwamba tusipoteze ule uelekeo.
we should not lose focus. My point is, look at it as a fruit coming from a believer.
Ona kama vile matunda yanatoka kwa mwamini,
this shows that this person is not attached to Jesus.
huyu anaonyesha kwamba hajajishikamanisha na Mungu.
Because if you attach to Jesus,
Kwa sababu ukijishikamanisha na Mungu, matokeo yake yatakuwa bora kanisani na yatakuwa bora Jumatatu, Jumanne na sehemu yoyote.
your fruits will be good in church. They will be good on Monday, on Saturday, and everywhere. May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
So, Jesus portrayed himself as a medium of production.
Yesu alijionyesha mwenyewe kama nyenzo ya uzalishaji.
Yeah, he says, if you want to have fruits, you have to abide in me.
Kama ukitaka kuzaa matunda lazima udumu katika yeye.
Now let us look on this word abide. What does it mean?
Na tuangalie nini maana ya kudumu.
This word abide,
Hili neno kudumu,
I like the way you say it. Because the other translation say kukaa. Hii tafsiri ya Kiswahili inasema it's kukaa.
yes.
Lakini actually it's kudumu, to abide.
Kudumu
What it was meant there, not kukaa as sitting on the chair.
haikumaanisha kukaa kanisani kwenye viti.
The word abide in its original context,
Na neno kudumu katika ile asili yake au kukaa katika asili yake
it means to continue doing something without stopping.
ni kuendelea kufanya kitu bila kuacha.
There should be consistency on what it is being done.
Lazima kuwepo mwendelezo wa hicho kitu kufanyika.
And that is the reason Jesus used a metaphor of a tree.
Na hiyo ndio sababu Yesu akatumia mfano wa mti.
Think of it this way.
Fikiria kwa namna hii.
We don't know vines, but probably not a mango tree.
Hatujui mzabibu, tunaujua mti wa mwembe.
Yeah, maybe some of us haven't seen a mzabibu yet.
Kuna watu ambao hawajaona mzabibu kama mimi.
But probably you have seen a mwembe somewhere.
Tunaweza kuwa tumeuona mwembe sehemu nyingine.
Think of that tree.
Fikiria sasa mti huo.
Jesus says he's a vine. That means he's a tree.
Mungu anasema, Yesu anasema yeye ni mzabibu,
And you and me are branches.
mimi na wewe ni matawi.
Think of it this way.
Fikiria kwa namna hii sasa tena.
What if a branch is cut from that mango tree?
Vipi? Je, inaonekanaje mti unapokatwa au ile tawi inapokatwa kwenye mti au shina?
When you cut a branch from that tree,
Unapokata tawi kwenye mti huo,
that branch will never produce fruit.
hilo tawi haliweza kuzalisha, haliwezi kuzalisha.
And what will happen?
Na nini kitafanyika?
That branch will wither, will get withered.
Hilo tawi litanyauka,
That branch will eventually die.
hilo tawi litakufa automatically.
So in order for that branch to continue,
Kwa hivyo hilo tawi kuendelea kuzaa,
it has to be connected to the vine all the time.
lazima liwe limeunganishwa na Yesu Kristo au kwenye mti.
This is what Jesus is saying.
Ndivyo Yesu alivyosema.
So the Bible is talking about consistency, continuity.
Kwa hiyo Biblia inasema kuhusiana na uendelezo au ule usawa.
Yes, there should be continuous attachment to Jesus.
Lazima uwe na mwendelezo wa kudumu wa kushikamanisha na Mungu.
Because just like that tree cannot produce of itself,
Kwa sababu hivyo mzabibu hawezi kuzalisha kwa wenyewe,
likewise a Christian that is not attached to Jesus continuously
na hivyo Mkristo hawezi kuzaa peke yake bila kujishikamanisha na Mungu.
without being attached to Jesus. But also it shows a total dependence.
Na inaonesha utegemezi wa total dependence, yes. Yaani utegemezi mkuu mkamilifu, yes, exactly.
A branch,
Matawi,
any branch on a tree,
tawi lolote kwenye mti
it depends on that tree 100%.
inategemeana na 100% kwenye huo mti.
And a branch on a tree will never survive if a tree is not there.
Na tawi katika mti haliwezi kuishi bila mti kuwepo.
Once you cut the tree, the branch is gone.
Utakapokata mti, matawi yanakwisha.
But the opposite is true,
Lakini kinyume chake pia ni sahihi vivyo hivyo.
that a tree can exist without the branch.
Mti unaweza kuishi bila matawi.
So a total dependence must be there.
Kwa kutegemea kwa 100%,
Jesus can live without us, but we cannot live without Jesus.
Yesu anaweza kuishi bila sisi, lakini sisi hatuwezi kuishi bila Yesu.
That is a total dependence.
Huo ni utegemezi wa jumla.
That is a total dependence.
Huo ni utegemezi wa jumla kwa Yesu.
You and me have to depend on Jesus 100%.
Lazima ujue kumtegemea Mungu 100%.
We should not fool ourselves that we can do something without him.
Tusijidanganye sisi wenyewe kwamba tunaweza fanya kitu chochote pasipo yeye.
Yes, we have knowledge.
Yesu, Ndio tuna maarifa, ndio tunajua kitu, ndio tunao uzoefu, ndio tunao vipawa, ndio tuna wito,
Yes, we know something. Yes, we have experience. Yes, we have talent. Yes, we have callings. We have callings. But all of these have to depend on Jesus 100%.
lakini vyote hivyo vinategemea Mungu 100%.
Out of Jesus, they are nothing.
Nje ya Yesu ni kitu bure.
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
That is what it means by abiding.
Hivyo ndio inamaanisha maana ya kudumu.
That is a total dependence.
Huo ndio tegemezi wa jumla kwa Yesu.
A branch cannot produce itself.
Matawi hayawezi kuzalisha peke yake, lazima uwe umejishikamanisha na Yesu.
It has to be attached. It has to be connected. But also, it shows a purpose.
Inaonyesha kusudi.
What's the purpose of a branch?
Nini kusudi la tawi?
Can somebody guess?
Mtu anaweza fikiria au akasema,
Guess. Just raise your voice.
nyosha mkono useme.
Exactly. Exactly. Let us give a big clap to our brother over there.
Tupigie makofi kijana wetu.
Yes. The purpose of a branch is to bear fruit.
Lengo la tawi ni kuzaa matunda,
And the purpose of a tree is to give nutrition to branches so that they may produce fruit.
na lengo la mti ni kuleta virutubisho, kukipa kirutubisho ile tawi kuzaa.
Because you don't expect to have a mango tree and to have a mango fruit
Huwezi fikiria kuwa na embe katika huo ile gombe lenyewe.
on that trunk. There should be a branch.
Lazima iwepo na matawi.
And from that branch is where you get that fruit.
Kuanzia kwenye ile tawi ndipo naanza kupata matunda.
So the purpose of a branch is to bear fruit.
Kwa hiyo kusudi la tawi ni kuzaa matunda.
And what do we learn from this? What do we learn from this?
Tunajifunza nini kuhusiana na hili?
Is that you and me, we must produce fruits.
Ni kwamba mimi na wewe lazima tuzae matunda.
Jesus says he is a vine and you and me are branches.
Yesu anasema yeye ni mzabibu, mimi na wewe ni matawi.
And that's why he's expecting for us to bear fruits.
Ndivyo anavyotarajia sisi tuzae matunda.
That is our purpose, brothers.
Na hiyo ndilo kusudi letu, ndugu zangu.
We are called to bear fruits for the Lord.
Tumeitwa kuzaa matunda mbele za Yesu.
We are called to bear fruits for the Lord.
Tumeitwa kuzaa matunda.
I'll speak about these fruits in the future
Tutajifunza kuhusiana na matunda baadaye tutakapokuendelea Jumapili zijazo.
as we go on, some other Sundays. But for today, for the few minutes that are remaining,
Lakini kwa leo, kwa dakika chache tulizobakia nazo,
how does one abide in Jesus?
sasa kwa namna gani sasa mtu anaweza kujishikamanisha na Mungu au na Yesu?
Not kujishikamanisha, kudumu.
Kudumu Yesu.
Because we are talking about abiding in Jesus.
Tunazungumzia kuhusiana na kudumu katika Yesu.
Because in that sense, we will be able to produce fruits.
Kwa maana kwa namna hiyo tunaweza kuzaa matunda.
And Jesus had declared openly that without him we cannot do anything.
Na Mungu alisema hivyo wazi wazi kwamba bila yeye hatuwezi kuzaa matunda.
We cannot bear fruit.
Hatuwezi kuzaa matunda.
And trust me, any fruit
Na niamini ndugu yangu kwamba matunda yote, tunda lolote
that is produced by someone who is not abiding in Jesus,
yanayozalishwa na mtu ambaye hayuko hajadumu katika Mungu, hayo matunda sio ya Yesu.
that fruit is not of Jesus. It's not of Jesus.
Sio ya Yesu.
Now, how does a person or a church abide in Jesus?
Kwa namna gani sasa mtu au kanisa anaweza kudumu katika Yesu?
I'll mention three things quickly.
Naweza kutaja vitu vitatu kwa haraka,
Then we are going to pray.
tutakwenda kuomba.
The first one is by being born again and filled with the Holy Spirit.
La kwanza ni kuzaliwa kwa mara ya pili na kujazwa kwa Roho Mtakatifu.
1 Corinthians 3:16, you can read that at your own time.
Wakorinto wa kwanza 3:16, utasoma kwa muda wako.
We have to know a branch is a result of a tree.
Lazima tujue matunda ni tokeo la mti,
It's not a branch that produces tree. No.
sio tawi linalozalisha mti.
It's a tree that produces a branch.
Ni mti ndio unazalisha matawi.
And when it produces a branch, automatically that branch has to be attached.
Na atakapozalisha matawi,
That's, yeah, go ahead.
lazima tawi hilo limejishikisha na mti.
Yes. So, for us to be attached to Christ,
Kwa hiyo kwa sisi kujishikisha kwa Mungu,
that is not Happening by our own desire
Hiyo haiwezi kufanyika kwa matakwa yetu binafsi
or by our human efforts.
au kwa jitihada zetu wanadamu.
This has to start with God.
Lazima ianze na Mungu.
So when someone is born again
Kwa hiyo hivyo mtu anapozaliwa mara ya pili,
and filled by the Holy Spirit, automatically he becomes a member in the family of God.
anapojazwa pia na Roho Mtakatifu, lazima anakuwa mtu katika ufalme wa Mungu.
That is where our attachment begins.
Na hivyo ndivyo kushikamana kwetu kunaanzia.
It is very important to know this.
Ni muhimu sana kujua hili.
I'm talking about being born again by being filled by the Holy Spirit.
Nazungumzia kuzaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia hii wazi,
Because the Bible is clear. Those who are born of the Spirit are the sons of God.
waliozaliwa katika Roho ni wana wa Mungu,
Those who are led by the Spirit are the sons of God.
wanaoongozwa na Mungu ni watoto wake.
And in that sense, we receive the nature of God,
Na kwa namna hiyo tunachukua asili ya Mungu,
a new nature of God in our spirit that can be connected by God.
asili mpya ya kwetu ambayo imejishikamanisha na Mungu.
And in that nature, the Holy Spirit will be able to dwell in us.
Na katika asili hiyo Roho Mtakatifu atakaa na sisi.
And in that nature, we are being renewed to receive the nature of whom has begot us.
Na katika asili hiyo tutazalishwa upya, tutafanywa upya, tutaweza kupata asili sasa ya Mungu.
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
So it is very important.
Ni muhimu sana.
It is very important for someone to be born again.
Ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa mtu kuzaliwa mara ya pili.
It is very important for someone to be filled with the Holy Spirit.
Ni muhimu sana mtu kuzaliwa na Roho Mtakatifu au kujazwa na Mtakatifu.
We are living in the days that there are people that are in the church and they have never made a decision to follow Jesus.
Kuna watu ambao kanisani hawajawahi fanya maamuzi ya kumfuata Yesu mazima.
They could be in church, they could think they are born again.
Wanaweza kuwa cha kanisani, tunaweza kuwa tumezaliwa mara ya pili,
And that's the reason you cannot see a nature of God is stemming from them.
na hivyo ndio unaweza mtu asili ya Mungu haipo kwa mtu.
So they might put effort into the religious deeds, the religious activity.
Wanaweza fanya jitihada ya kuwa watu wa kidini
Yes, and the laws here and there.
na wakafanya hivi na vile,
The do's and don'ts. The do's and don'ts.
wanafanya vitu ambavyo hivi na hivi,
They want to operate in a relationship of God in the sense of law.
wanataka kuendesha ufalme wa Mungu kama namna ya dunia.
But it is good to know that our attachment with God, it starts by Him to renew our spirits, to beget our spirits afresh.
Ni nzuri kujua kushikamana kwetu na Mungu ni mwanzo wa yeye kuumba upya utu wetu.
And in that sense, someone will have that automatic connection to the branch.
Na kwa namna hiyo mtu anaweza kushikamanishwa moja kwa moja na mti.
And why it is important to be filled with the Holy Spirit?
Na nini umuhimu wa kujaza Roho Mtakatifu?
Because the Holy Spirit is the connection, is the medium that helps us to receive the spiritual things.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ni muunganisho au ni nyenzo inayotusaidia sisi kupata vitu vya kiroho.
We cannot understand, we cannot perceive, we cannot act the spiritual things without the Holy Spirit.
Hatuwezi kuelewa na hatuwezi kupokea vitu kutoka kwa Yesu, kwa Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu lazima awepo.
The Holy Spirit must be there. As it says in the First Corinthians chapter 1,
Alivyosema katika Wakorintho wa kwanza 3:16,
chapter 1, and that the spiritual things are spiritually discerned,
sura ya kwanza, kwamba mambo ya kiroho lazima yanaamuliwa kimungu au kiroho, yanaelewa kiroho, unaelewa.
are spiritually understood. When the Holy Spirit is in us, we will be able to receive those nutrients, those abilities that will help us to grow spiritually.
Roho Mtakatifu anapokuwa nasi, tutaweza kupokea hivyo virutubisho na uwezo ambao utaweza kutufanya kukua kiroho.
Brothers and sisters,
Ndugu zangu,
are you born again?
umezaliwa mara ya pili,
Are you filled with the Holy Spirit?
umejazwa na Roho Mtakatifu.
And as we are Pentecostals, should ask this boldly. Are you speaking in tongues?
Kwa sisi wa Pentecost sasa tunazungumza ile kiujasiri, unanena kwa lugha?
Because that's the evidence.
Hiyo ni uthibitisho.
That's the evidence that you are filled with the Holy Spirit.
Hiyo ni uthibitisho umejazwa na Roho Mtakatifu.
We are living in the days that speaking in tongues has become a fashion.
Tunaishi katika ulimwengu ambao kuongea kwa lugha imekuwa fashion.
We hear a lot of people shakabaring here and there.
Watu wanapiga piga shaka
But they don't produce the fruit of the Spirit.
lakini hawazai matunda.
Their lives are the lives as if they are people of the world.
Wanaishi kama watu wa dunia.
Brothers and we have to be filled with the Holy Spirit.
Ndugu yangu, kaka na dada, lazima tuwe tumejazwa Roho Mtakatifu.
If you are not born again, I urge you today, make that decision.
Kama hatujazaliwa mara ya pili, nakwambia ndugu yangu leo, fanya maamuzi.
It's the best decision you will ever make in your life.
Ni maamuzi sahihi ambayo hujaifanya kwenye maisha yako yote.
I always tell young people,
Naweza kuambia ndugu zangu,
the first important decision that you will make in this world,
maamuzi ya kwanza ambayo umeshafanya kwenye ulimwengu huu, maamuzi bora kabisa ni kumfuata Yesu Kristo.
the best, is to follow Jesus. And second is to get married.
And ya pili ni kuoa.
Those are the two important things that you have to make very careful, and God must be involved in all of them.
Hivyo ni vitu viwili ambavyo unaweza vifanya na Mungu lazima ahusike 100%.
Now because I'm not talking about marriage, now because I am not talking about marriage, I want to stick on the first one.
Kama usipozungumzia ndoa, kwa sababu sizungumzii kuhusiana na ndoa, nataka nizungumzie kuhusiana na moja zaidi.
The decision to follow Jesus is the best that you can ever make.
Maamuzi ya kumfuata Yesu ni maamuzi bora zaidi ya yote.
You have to make sure that you are filled with the Holy Spirit.
Lazima ujue umejazwa na Roho Mtakatifu.
Seek to be filled with the Holy Spirit.
Tafuta kujazwa Roho Mtakatifu.
And if you are not filled with the Holy Spirit, we will pray for you.
Na kama bado, tutaomba leo.
Let that be your cry.
Lazima iwe hiyo.
Let that be your prayer.
Hayo yawe maombi yako.
And second thing, on how we can dwell, how we can abide,
Na kitu cha pili, na tunaweza jinsi gani tunaweza kaa,
is by following the biblical teachings.
ni kwa namna ambavyo tunaweza kufuata mafundisho sasa ya kibiblia.
It says in John 8:31, and if you John 8:31, it says, you will be my disciples if you follow my teachings.
Ni katika Yohana 8:31 anasema ukitaka kuwa mwanafunzi wangu lazima ufuate mafundisho.
Yes, you are my disciples if you follow my teaching.
Utakuwa mwanafunzi wangu kama ukifuata mafundisho yangu.
Lakini even in Matthew 13, he talks about the sower, a parable of a sower.
Lakini pia Mathayo 13 amezungumzia mfano wa mpanzi.
And in that parable, he is showing that the word of God is planted in our hearts.
Na katika mfano huo ameonyesha kwamba neno la Mungu limepandwa kwenye mioyo yetu na lazima izae matunda.
And it has to produce fruits. Unfortunately for some people, the devil steals it and it does not produce.
Bahati mbaya wengine shetani ameiba na hawazai matunda.
But what am I talking here?
Lakini ninaongea asubuhi ya leo
By following the biblical teachings,
kwa kufuata mafundisho ya kibiblia
we remain in the vine, we remain connected to Jesus.
tutazidi ule mzabibu sisi kama matawi tutazidi kujishikisha na Mungu. Yes.
It is very important to know that
Ni muhimu kujua
God gave his word for a purpose.
Mungu alitoa neno lake kwa makusudi,
And through his word, he has revealed himself to us.
na kupitia neno lake amejidhihirisha kwetu, na kutokana na neno lake ametuahidi,
And from his word, has given us promises. And from his word has shown us on how we can walk with him.
na katika neno lake ametuonesha njia namna gani tunaweza kumfuata yeye.
So the biblical teaching, the sound doctrine,
Kwa hiyo mafundisho ya kibiblia au mafunzo ambayo ni ya kimungu zaidi
it is the one that produces
ni hayo ambayo yanazalisha
the fruits that are coming from God.
matunda yanayotoka kwa Mungu.
The sad story is,
Bahati mbaya ni kwamba
we are living in the very, very dangerous days
tunaishi katika tarehe ambazo ni mbaya sana, majira ambayo ni mabaya sana,
that the word of God has been taken lightly.
kwamba maneno ya Mungu yamechukuliwa kiurahisi sana,
And for those who are called preachers and teachers,
na mbona wanajiita wahubiri wakubwa na mafundisho wakubwa
they don't preach the sound doctrine.
hawafundishi maudhui ya kimungu ambayo ni thabiti.
They just pick here and there and forces and make it to be the word of God.
Wao wanaongea kwa maneno yao binafsi kufanya kama maneno ya Mungu.
We are living in the days that inspiration takes over the word of God.
Tumeishi katika dunia ambayo ushawishi unachukua nafasi zaidi ya Mungu.
And people want to quote the things that are inspirational more than they can quote the word of God.
Na watu wameanza kuchukua vitu ambavyo ni vitu vyao binafsi, lakini sio mafundisho ya Mungu.
Those are the days that we are living in.
Ndio muda ambao tunaishi sisi kama waamini.
We are living in the days that people will deny the sound doctrine.
Tunaishi katika majira ambayo mtu anaweza kataa mafundisho ya kweli.
People will deny. They won't accept.
Wanakana, hawataki kuwakubali.
They want to Have speakers in the church instead of having preachers.
Wanataka kuwa wasemaji ndani ya kanisa lakini sio wahubiri.
They want to be inspirational than to be teachers.
Wanataka kuwa watu wa washawishi, sio zaidi, sio wahubiri.
They want things to excite them, but not to transform them.
Wanataka kuwafanya watu wafurahi lakini sio kuwabadilisha.
Brothers and sisters, we have to know that it is the word of God that produces growth.
Ndugu yangu, kaka na dada, lazima tujue kwamba ni neno la Mungu ndio linaleta ukuaji.
We have many Christians that do not grow spiritually.
Lazima tuwe Wakristo ambao tunakuwa kiroho.
We have many Christians
Tunao Wakristo wengi
that do not grow spiritually, though they have been in church for so many times.
ambao hawakui kiroho, lakini wamesema, wameambiwa kwa muda mrefu, hakuna mabadiliko kwao,
There is no a change in their lives. There you can't see a sign of godly person in them.
haoni alama za kimungu kwake.
What's the reason?
Nini sababu?
They have denied the true word of God.
Wamekataa neno la kweli la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linatutakasa, neno la Mungu linatubadilisha,
Because the word of God sanctifies us. The word of God transforms us. The word of God plants a godly character in us.
neno la Mungu linapanda tabia za kiungu kwetu.
And in that sense, a Christian is seen as a person that is producing fruits of God.
Na katika namna hiyo Mkristo anaonekana kama mtu anayezaa matunda katika Yesu.
Where is growth in church?
Hilo ndio kuna kanisa linalokuwa.
Where is growth in church?
Kanisa linakuwaje sasa?
Where is growth in a believer?
Kukua kwa kanisa kwa muumini kuko wapi sasa?
We are living in the days that people are only attached to the events that are seen as the events of God or churchly events.
Tunaishi katika kanisa watu wanajipeleka kwenye matukio mbalimbali,
But when you follow up, you will only realize that most of them end up in entertainment.
lakini ukifanya uchunguzi kwamba wengi wanafuata burudani,
They don't produce growth, spiritual growth.
hawaleti kukua kwao, hawaleti mabadiliko kwao binafsi.
They don't bring transformation. That is the reason a person can be in church for a long time and will not be transformed.
Na hiyo ndio sababu mtu anaweza kuwa kanisani kwa muda mrefu na hawezi kufanya mabadiliko.
Brothers and sisters, if we want to abide in Jesus, we have to follow the biblical teaching.
Ndugu yangu, tukitaka kudumu katika Yesu lazima tufuate mafundisho ya kimungu, lazima tukae katika mafundisho ya kimungu.
We have to dwell in the biblical teaching. And even our church here at Mlimani, when we want the church to grow, when we want the church to go beyond the borders, we have to remain in biblical sound doctrine.
Na hata kanisa letu la FPCT Mlimani, tunataka kanisa letu kukua, tunataka kanisa liende nje ya mipaka, lazima tukae katika mafundisho ya ukweli,
Those are the ones that will bring change in our life.
na hiyo ndio tutafanya mabadiliko katika maisha yetu,
Those are the ones that will bring transformation.
na hiyo ndio tutafanya mabadiliko kwenye maisha yetu,
And those are the ones that will make Christians grow in faith.
na hiyo ndio inasababisha sasa muumini kukua katika imani.
We are not here in the business of just convincing our minds.
Hatuko hapa kibiashara au kubadilisha akili zetu.
Yes, we can talk good things, but they are not of God.
Tunaweza kuongea maneno mazuri lakini sio ya kimungu.
And mind you, I'm not against those teachings.
Na uhakika kwamba sipendi maneno mafundisho hayo, siko kinyume na mafundisho hayo,
I'm not against them. But I'm saying they are not the sound doctrine.
lakini sio mafundisho ya thabiti ya Mungu.
Because if you can learn to fly a plane,
Ukijifunza kuendesha ndege, kurusha ndege, yes, hiyo ni vizuri na tunahitaji hilo, lakini sio neno la Mungu.
that's good. And we need it. But that's not the word of God. If you learn on how to do business,
Ukijifunza kusema jinsi gani kufanya biashara, hiyo ni njema, lakini sio neno la Mungu.
that is good. But that is not the word of God. So coming in a congregation like this and talking things that will not touch our spirit,
Tukija kwenye makutano kama haya, tukiongea vitu ambavyo havigusi mioyo yetu,
we will just be deceiving ourselves.
tutakuwa tunajidanganya peke yetu.
Because one of the things that we need to know, God is not in the business of just making us good here.
Kwa sababu moja ya kitu ambacho tunatakiwa kujua, Mungu hajawa na biashara kutufanya sisi kuwa wema hapa.
God is in the business of transforming our lives to make sure we go beyond this life.
Mungu katika biashara kutubadilisha maisha yetu, kuhakikisha kwamba tunaenda zaidi ya viwango.
So that when we go out of this world, we will live with him.
Tutakapokwenda nje ya dunia tutaishi na yeye, tutaishi na yeye milele.
We will live with him forever. That is the main business of God.
Na hiyo ndio biashara kuu ya Mungu.
That's the reason dying poor or dying rich does not make a difference.
Na hiyo ndio sababu kukufa masikini au kukufa tajiri
It doesn't make any difference to God.
haiweki tofauti katika ufalme wa Mungu.
What makes difference is where will you go after this life?
Kinachofanya tofauti, utaenda wapi baada ya kufa?
And it is only the sound doctrine will be able to transform a person to live with God here and eternity.
Na hiyo ni mafundisho thabiti ndio anaweza kubadilisha mtu kuishi na Mungu hapa Na uzima wa milele.
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
It's very important.
Ni muhimu sana sana.
Very, very important.
Ni muhimu sana sana sana.
So if we want to abide in Jesus, we should not water the sound doctrine.
Kipo tunapotaka kudumu katika Yesu, hatuwezi kuyachengesha mafundisho ambayo ni thabiti.
Yes, we should not play with sound doctrine.
Hatuwezi kucheza na mafundisho ambayo ni thabiti.
We have to stick to the Bible and the teaching of the Bible alone.
Lazima tuishi katika Biblia, mafundisho ya kimungu pekee.
The last thing that I'll just mention, maybe I'll talk more about the other time.
Kitu cha mwisho,
It's a living a life of prayer.
kuishi maisha ya maombi.
When you read John 15:7,
Unaposoma Yohana 15:7 utaona
you will see when he connects abiding in him and the life of prayer.
unapoonesha kudumu kwa Mungu na maisha ya maombi.
Prayer, it's a very important thing in a believer.
Maombi ni kitu cha muhimu sana kwa muumini.
Very important.
Ni muhimu sana
Because it shows that we are in relationship with God,
kwamba inaonyesha tuna mahusiano na Mungu
and also it's our way on how we do communion, we do fellowship with God.
na ni namna tunavyofanya ushirika na Mungu.
Prayer.
Maombi, maombi ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Prayer. It's very important. Very important. And without prayers,
Na bila maombi
our lives will be empty.
maisha yetu yatakuwa utupu, ukiwa.
Will go empty. Will be empty.
Maisha yetu yatakuwa wazi, yatakuwa wazi.
Will be empty. Brothers and sisters, maombi, I don't know how can I put it, but it's a tool that God has given us.
Ni kitu ambacho Mungu ametupa sisi.
Through that we can conquer the enemy.
Kupitia hiyo tunaweza teka.
Through that we can live victorious lives here.
Kupitia hiyo tunaweza ishi maisha ya ushindi.
Through that, even when the earth changes,
Hata kama dunia ikibadilika,
we will remain.
tutabakia tukiwa salama.
We will remain.
Tutabakia tukiwa salama.
I will speak about more in the future,
Nitaongea zaidi baadaye
but Jesus connected that.
kwamba Mungu amehusianisha na hicho
When Jesus was talking about abiding in him,
alipokuwa anazungumzia kuhusiana na kudumu kwetu na ndani yake,
he joined that with prayer.
aliunganisha hicho na maombi.
We are living in the days that those who are called themselves believers cannot pray.
Tunaishi katika dunia ambayo watu hawaombi.
That's the sad truth.
Hiyo ni ukweli kabisa uhalisia.
That is a sad truth.
Yaani huo ni ukweli ambao ni ukweli kabisa ambao hivyo hivyo.
And when you call a prayer meeting,
Na unapofanya makusanyiko ya kimaombi
it's when people have excuses.
ndipo watu wanapokuwa na excuse, yani kuomba ruhusa nyingi, yes.
Okay, as a church, I should say this, and I say it very openly with the boldness.
Na hii kama kanisa naweza sema kwa ujasiri zaidi, tumemfuata Yesu kwa hali yetu binafsi, yani kwa hiari, yes.
We follow Jesus by free will. Kwa hiari. And any godly act, it's an act of free will.
Na kila tendo la Mungu ni tendo la hiari.
But we will feel sad if somebody does not take advantage of what God has given us.
Tutahisi vibaya ambapo mtu hajachukua umuhimu wa Yesu Kristo.
If God
Kama Mungu
has given us that tool,
alipotupa hii kama bidhaa,
can we really think that it's not important?
tunaweza fikiria kwamba hiki sio cha muhimu.
Can we give it like as a list among our things?
Tunaweza fanya kitu kama ambacho ni kidogo sana kwenye mambo yetu.
Trust me, God knows what he does.
Niamini kwamba Mungu anajua anachokifanya.
God knows what he does.
Mungu anajua anachokifanya.
I want to encourage you in your prayer life.
Nataka nikufariji au nikuambie ndugu yangu.
I want to encourage you.
Nataka nikupe moyo ndugu yangu.
Strengthen your prayer life.
Jiimarishe kwenye maombi.
Strengthen your prayer life.
Nijiimarishe kwenye maombi, maisha ya kimaombi.
Any spiritual transformation
Mabadiliko yoyote ya kiroho
was brought by people who were praying.
yaliletwa na watu ambao ni maprayer, wale wanaomba.
And as Pentecost, we used to pray.
Na sisi wa Pentecost lazima tuwe tunaomba.
It's sad that at the time of prayer, it's when people move out.
Ni vibaya sana wakati wa maombi unakuta ndio watu wanatoka nje sasa.
It's sad that during prayer time, it's when people find Activities to do.
Ndipo wakati wa maombi mtu anapata kazi sasa ya kufanya. Wakati huo alikuwa hana kazi yoyote.
I encourage you, let us pray. When you are alone, pray.
Unapokuwa peke yako omba.
When you are at a college or hostel au ghetto,
Unapokuwa chuoni au ghetto omba.
and take advantage of the things that we have here in church.
Chukulia nafasi hivyo vitu ambavyo viko hapa kanisani.
We have our prayer meetings in the morning.
Tunao maombi ya asubuhi kabisa saa 10.
I encourage you to join.
Na kusihi ndugu yangu ingia.
I encourage you to join.
Na kusihi ingia kwenye maombi haya.
It is possible.
Inawezekana.
It is possible. I encourage you.
Inawezekana kabisa.
It will help you.
Itakusaidia pia.
It is helping us. I believe it will help you.
Inanisaidia mimi pia na wewe.
We have a season of prayer as a church.
Tunao wakati muda wa maombi kama kanisa.
These 40 days.
Hizi siku 40.
Let's take advantage of them and pray.
Tuchukulie hiyo kama nafasi.
I believe those will give you energy to move on.
Tuombe. Nakwambia hii itakupa nguvu ya kuendelea mbele.
After this season is over,
Baada ya majira haya, endelea peke yako.
continue. Continue.
Endelea tu.
You will see a big transformation.
Utaona mabadiliko makuu kwenye maisha yako.
The early church remained in two main things.
Katika kanisa la kale lilikaa katika vitu viwili.
Among many other things that they did, but they put emphasis.
Kutokana na vitu vingi walivyofanya pia, lakini waliweka mkazo,
The Bible says they remained in the word of apostles and prayer.
walikaa katika maneno ya mitume na maombi.
Yes, that's what we need to do.
Yes. Na hivyo ndio tunatakiwa tufanye na sisi pia.
As I'm going to conclude,
Na hivyo tunapokwenda kumalizia sasa,
as the Lord is leading us into a fruitful life,
na kama Mungu anapotupeleka sasa kwenye maisha ya kuzaa,
as the church, as God is leading this church into being fruitful,
na kama Mungu anapoongoza kanisa hili na kuwa mti unaozaa matunda,
we should not forget these three important things.
tusisahau vitu hivi vitatu.
That we have to abide in him,
Ya kwanza, lazima tu kudumu katika yeye.
and by abiding in him,
Baada ya kudumu na yeye, kwa kudumu na yeye,
we mean that we must be born again and be filled with the Holy Spirit.
tunatakiwa kuzaliwa mara ya pili na kujazwa kwa Roho Mtakatifu.
And that means we have to seek the infilling of the Holy Spirit in the church.
Lazima tuwe na ujazo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu.
And the second thing, we have to remain in sound doctrine.
Na kitu cha pili, lazima tubaki katika maandiko thabiti au mafundisho thabiti.
We have to remain in biblical teaching.
Lazima tukae katika mafundisho ya kibiblia ambayo ni kweli.
And lastly,
Na mwisho,
we have to seek the Lord through prayers. We should not forsake prayers.
lazima tusiache maombi.
We should not forsake prayers.
Tusiache maombi.
And what does that mean?
Hivyo inamaanisha nini?
In this year, we have to seek more of infilling of the Holy Spirit.
Katika mwaka huu lazima tupate vitu vingi.
If you are not filled with the Holy Spirit, this is your year.
Kama hujajazwa na Roho Mtakatifu, na hii ndio mwaka wako.
If you have never
Kama hujawahi kabisa, hujawahi kuomba kwa muda, na huu ndio muda wako.
to pray enough, this is your year. God is about to do something.
Natakiwa Mungu afanye kitu kwa ajili yako.
And lastly, in order for you to receive the promises of God, you got to stay in the Word, in the sound doctrine.
Na mwisho, ili uweze kupokea ahadi za Mungu, lazima uishi katika mafundisho ambayo ni thabiti na kweli.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Let us stand.
Tunaweza kusimama sasa.
I want you for a moment to just meditate.
Na kutaka kwa muda kidogo tufikirie au tutafakari.
Yes, let us meditate. Let us meditate on the Word of God.
Tutafakari kuhusiana na neno la Mungu.
We have learned today on what God wants to do with us this year.
Tumejifunza kwamba ni vitu gani tunataka kufanya mwaka huu.
He wants us to make a difference.
Anataka sisi tufanye matokeo tofauti.
He wants you to make a difference.
Anataka wewe ufanye matokeo tofauti.
But you can only do that.
Lakini huwezi kufanya hivyo.
But you can only do that when you abide in Jesus.
Unaweza kufanya hivyo ukidumu katika Yesu Kristo.
When I abide in Jesus.
Wewe unapokaa katika Yesu Kristo.
When the church abides in Jesus.
Katika kanisa unapokaa katika Yesu Kristo.
Without him, we cannot do anything.
Bila yeye hatuwezi kufanya chochote.
Just take a moment and meditate on the word.
Chukua muda wako binafsi na utafakari kuhusiana na neno la Mungu.
And I believe the Lord has spoken to you.
Na naamini Mungu anazungumza na wewe.
And I believe the Lord has spoken to you.
Na naamini Mungu anazungumza na wewe.
Oh, dear Lord, we thank you. Jesus, we bless your wonderful name. Holy Spirit, we magnify you. We acknowledge your presence and the work that you are doing in our lives.
We know you are not yet done with us. There's something new that is created. There's something new that is about to happen. And you want us to be in line. We pray that, Lord, this day. We pray, Lord, at this very hour, come down and touch us. Come down and help us. We are ready, oh Jesus. We are ready, Holy Spirit. We are here for you. We are here for you and you alone, oh God. We open up our hearts. We open up our lives so that, God, you can be a king over all. So that, Lord, you can be Lord over all. So that, Lord, you may lead us into the green pastures. Lord, we need you more. Oh, Jesus, we need you more. Holy Spirit, we need you more. We pray that you can touch us so that, Lord, you may bear fruits for our lives, the word and you. Touch us once again. I want us to pray. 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 I want us to pray for two items this morning. Number one, if you are not filled with the Holy Spirit, if you are not born again, and if you are not filled with the Holy Spirit, we want to give this opportunity. While musicians are coming here on the altar, I want you to just examine your life. And if you're not being born again, and if you are not filled with the Holy Spirit, I want you to come.
Na kama hujazaliwa mara ya pili na kama haujajazwa Roho Mtakatifu, nataka uje mbele hapa, uchukue nafasi hii hapa sasa.
We give this opportunity. We'll pray for you. We'll just make a line in the front.
Unaweza kuweka